Asubuhi ya leo nataka tuendelee mbele. Hebu tumwone mtu mmoja anaitwa Nuhu. Somo letu ni juu ya kuwa Nuhu alitembea pamoja na Mungu. Katika nyakati hizi Wakristo wengi waliokoka, ni kweli wameokoka, lakini hawatembei na Mungu katika maisha yao. Wengi wao hawana hofu ya Mungu katika maisha yao, na hasa mtu akikaa muda mrefu katika nyumba ya Mungu, kama hakuna kitu anachofanya, anakuwa mtu wa kawaida. Mwisho wake ule upya, ule uzuri, ule utu wa Kristo hauonekani katika maisha yake. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo kila siku baada ya kuokoka tunapopaswa kuchukua majukumu yetu, tunapopaswa kutembea pamoja na Mungu, na jinsi tunavyotakiwa kuchukua hatua ili tuweze kuishi katika yale ambayo Mungu ametukusudia tuishi kwayo. Inawezekana nikakuinua hapa nikakuuliza, hivi umeokolewa ili iwe nini? Unaweza kushindwa kuniambia. Haleluya. Mungu anapoanza kazi ya wokovu katika maisha yetu ni maisha endelevu. Hakuna wakati ambapo tutachukua likizo baada ya kuokoka kwamba nitapumzika, kwamba nipumzike, lakini ni maisha yetu mpaka mwisho wa kufa kwetu. Nuhu alitembea pamoja na Mungu. Twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka 15. Tutafika mpaka 22. Halafu tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mpaka 37 na 39. Tutamaliza katika kitabu cha Ibrania mlango wa 7. Nitaomba sana usikilize maneno haya. Ninaamini kwamba Mungu asubuhi ya leo anapenda kuzungumza na moyo wako. Hebu tufungue katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8 nafikiri tutafika mpaka 22. Biblia inasema, tutaanzia mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mstari wa 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, dunia imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa maana wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivyo ndivyo utakavyofanya. Mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukafanya na dari ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika juu ya maji, juu ya gharika ya maji ya nchi, nitaharibu.
Ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu na wewe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe, na katika kile kilicho hai chenye mwili wawili wawili, kila namna utawaleta katika safina. Mstari wa 22 naruka pale, anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, ndivyo alivyofanya. Twende katika Injili ya Mathayo mlango wa 24. Injili ya Mathayo, Yesu anazungumza nini katika Mathayo mlango wa 24? Mathayo mlango wa 24 mstari wa 37 mpaka 39. Mstari wa 37 mpaka 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakapokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile zile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Namaliza katika kitabu cha Ibrania. Kitabu cha Ibrania tunasoma pale Ibrania mlango wa 11 mstari wa 7. Ibrania 11 mstari wa 7 anasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu. Nasikia? Kwa imani akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Wakati wote, pamoja na kwamba kunakuwa na kizazi cha dhambi, lakini huwa kuna kuwepo watu au anaweza kuwepo mtu ambaye anamheshimu Mungu na kumtii. Wakati wote katika vizazi vyote, hata watu wote wangesema wanamkataa Mungu, lakini Mungu huwa ana watu ambao hawezi kukubaliana hata katika mazingira ya namna yoyote ile na mazingira yale ambayo dunia inasema, lakini watu wanakuwepo, watu kama wachache sana ambao wanamheshimu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtii. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona watu wanne. Mtu wa kwanza ndiye nimezungumza kwanza habari zake, anaitwa Abeli. Biblia inasema wakati nyakati zile wote walipokuwa hawamchi Mungu, hata kaka yake alikuwa Mkristo wa dini, lakini Biblia inasema kwamba yeye Abeli akamtolea Mungu dhabihu zenye kupendeza. Katika wakati huo huo, katika kizazi cha Seti, wakati wote walikuwa wamekataa, wanaabudu miungu mingine, mambo ya kiroho hayana nafasi katika maisha yao. Lakini katika Za Seti akainuka, watu ndipo walipoanza kulitia jina la Bwana. Katika wakati huo, wakati ulimwengu ulipokuwa unamkataa Mungu na kumwasi kwa miaka 300, mtu mmoja anaitwa Enoko akatembea pamoja na Bwana. Baada ya hapo, kizazi kingine kilipokuja, Mungu wakati wote ulimwengu mzima, wengine walisema hakuna Mungu, wengine walikataa kabisa mambo ya kiroho, wengine walikataa kabisa mambo ya ibada, kama ilivyo sasa katika nyakati hizi. Ulimwengu umejaa dhuluma katika namna zote zile, lakini wako wachache. Haleluya! Kama ambao tunasoma katika ule mstari wa 8 na 9 katika kitabu pale tuliposoma katika mlango wa 6 pale ule mstari wa 6 na 9 tumesoma pale ule mstari wa 8 na 9, anasema hivi, anasema lakini Nuhu akapata neema machoni kwa Mungu. Tumesoma pale ule mstari wa 5, katika kizazi hicho hali ilikuwa mbaya. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Anasema Bwana akaghairi, kwa maneno mengine Bwana akasikitika. Biblia inasema kwamba akahuzunika moyoni. Nilipokuwa nasoma maandiko haya, nimekwenda kuangalia, kumbe uovu unapotendeka, mambo machafu yanapotendeka, iwe ndani ya kanisa, iwe huko nje tunapotembea, dhuluma inapotendeka, mauaji yanapotendeka, haki isipokuwepo, vitu vyote vibaya vinapotokea, uasherati unapotamalaki, uzinzi na ulevi unapotamalaki, vitu hivi vinaleta moyo wa Mungu. Biblia inasema moyo wa Mungu unahuzunika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu kusudi la kumuumba mtu ilikuwa Mungu mtu atende mapenzi ya Mungu, amwabudu Mungu, alitukuze jina la Bwana, atende maisha, aishi maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha matakatifu. Hilo ndio kusudi la kumuumba Mungu mtu, la kuumba mtu. Lakini tunaona katika kizazi hiki kila jambo ambalo mwanadamu alifanya, lolote alilotenda, kama tulivyosema, kila anasema akaona ya kuwa kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Hiyo ndio hali inayotuzunguka. Inawezekana sisi ni tumeokoka sana, na mtu ukiokoka huwezi kujua maisha ya yale watu wanaotuzunguka. Dada, kaka, kuna dhambi za ajabu zinafanyika leo katika miji yetu na nyakati za usiku, dhambi za siri, tena si kwa watu ambao si wa kanisani tu, hata wengine ambao wamejiita wameokoka, wamejificha ndani ya makanisa. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika. Ndio maana hapa, hii ndio sura ya kanisa la Nuhu. Kanisa la Nuhu halina tofauti na kanisa la leo. Haleluya! Kanisa la Nuhu lipo mpaka sasa. Na hapa anasema kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akasikitika, akaghairi, akasema kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Ule mstari wa 8 na 9, Biblia inasema kwamba lakini Nuhu, nasikia anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 9 unasema Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Alitembea pamoja na Mungu. Alipata kibali. Alikuwa hana hatia. Alikuwa mwenye haki. Pamoja na kwamba aliishi na watu wanaomkufuru Mungu, watu wanaodhulumu, watu wanaoua, watu wanaotumia uganga na mahirizi, watu wanaotambika, watu wenye kupigana, watu wenye kulewa, watu wenye uchafu. Lakini Biblia inaniambia hapa alikuwa mtu mwenye haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Wakati uasi unapoongezeka sana, inakuwa shida sana kwa wale wanaomcha Mungu. Lakini napenda kumshukuru Mungu hata wakati ambapo dunia yote inaasi, au wakati ambapo kanisa linarudi nyuma, lakini napenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu huwa anakuwa na watu, watu wachache, mara nyingi sio wengi, ambao hawatakubali, wale ambao watasimama katika lile ambalo wameliamini na watalisimamia. Wakati ambapo vijana wanaona kwamba kuendelea kuwa na Yesu ni mzigo, lakini watakuwepo vijana ambao watasema tutaendelea. Haleluya! Watakuwepo watu ambao watasema tutaendelea. Wakati wa baba wanageuka na kurudi nyuma na kuangalia mambo ya zamani walioyaacha, lakini watatokea wababa wenye nguvu watakaosema tutaendelea. Wakati ambapo kuna wamama wengi watarudi huko, wengine baada ya labda kwa ajili ya matatizo, wengine kwa ajili ya tamaa za mwili, wengine kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, watashindwa kuendelea. Lakini watakuwepo wababa, mabinti au wamama watakaosimama, watakaosema katika hali yoyote ile tutaendelea kumtumikia Mungu. Haleluya! Watakuwepo watu kama hao. Ndio maana katika kizazi ambacho wote walikuwa wamegeuka, Nuhu alikuwa na kanisa lenye kusikitisha sana. Alikuwa na mke wake, ndio alikuwa mshirika wa kwanza. Wa pili alikuwa na watoto wake watatu wa kiume. Kwa hiyo ni kanisa la familia, mke wake, watoto wake, akina Shemu, Jafeti na nani na Hamu, ndio walikuwa wanaendelea na baba yao pamoja na wake zao. Lakini wengine wote walikuwa hawawezi, wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na biashara zao, wanaendelea na vilabu vyao, wanaendelea na matambiko yao, wanaendelea na ni wakati huu ndio wakati ambapo watu walikuwa wanaoa, anaoa kesho, anaacha kesho, anaolewa leo, anaacha leo. Ilikuwa ni mchezo wa namna hiyo. Haleluya! Hizi ni nyakati za Mungu, zinaitwa nyakati za Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka nikutie moyo mpendwa, inawezekana imekuingia roho ya kutaka kurudi nyuma, inawezekana imekuingia roho ya kuona kama umepotea, na inawezekana imekuingia roho ya kukatia tamaa, inawezekana imekuingia Watu wa Mungu wengine wanasimama na kusema tunaendelea mbele. Haleluya! Hawa wanaoendelea mbele ndio watakaoweza kufanya mapenzi ya Mungu, hata awe moja wanaweza kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya! Kanisa la watu 8 miaka yote, huyu mzee aliendelea na watu wake 8, kwa sababu humo ndio alikuwa anawaambia maneno ya Mungu. Mke wake ndiye aliweza kusikia. Lakini inawezekana hata mke wako akakugomea, maana hata mke wa Lutu mke wake alikataa. Si tunasikia, unasikia? Si tunasoma? Inawezekana hata mke wako akakataa, lakini unaweza kuendelea. Inawezekana mke wako akakataa. Mke wa Ayubu alimkataa mume wake. Yule mchungaji Ayubu alikuwa anashinda anafanya kazi, lakini mke wake alikuwa haoni. Haleluya! Katika majaribu na katika shida alishindwa kuingia na kujua mpango wa Mungu. Inawezekana, lakini hapo tunamshukuru Mungu, mke wake na watoto wake waliendelea kuwa pamoja naye. Haleluya. Tumesoma katika Mathayo ule mstari wa 24. Mathayo ule mlango wa 24 tumesoma pale Mathayo 24 mstari wa 37 na 39. Tumesoma kwamba kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Ule mstari wa 39, wasitambue hata gharika ikaja. Walifanya mambo matatu kwa pamoja. Walikuwa wanakula. La kwanza. La pili, walikuwa wanakunywa. Wewe unafikiri walikuwa wanakunywa maji? Unadhani walikuwa wanakunywa maji hapa? Biblia inapozungumza kwamba walikuwa wanakunywa, ukisoma juu juu unafikiri kwamba walikuwa wanakunywa soda. Walikuwa wanakunywa vilevi. Ilikuwa ni sherehe kila siku. Ilikuwa ni sikukuu kila siku. Ungeenda jioni kwa mama na baba usingewakuta, wako kwenye ngoma wanakula na kunywa. Matokeo ya kula na kunywa sote tunajua ni kuoa na kufanya nini? Na kuolewa. Biblia inapozungumza hapa haizungumzi kuoa na kuolewa, hizi ndoa tunazozifahamu hapa. Ilikuwa ni maisha ya zinaa na uzinzi. Unanipata? Dhambi zinazotendwa sasa si mpya, tangu wakati wa kizazi cha Nuhu. Taifa la Urumi lilikuwa taifa kubwa, lakini lilifika mahali likaanguka. Unafikiri kwa nini lilianguka? Walikuwa wanafanya mambo haya. Walikuwa wanakula nyama zilizokaangwa na kuchomwa na nguruwe, walikuwa wanakula sana, na pombe na ulevi na vilevi vya hali ya juu. Hii ilikuwa kazi ya taifa la Rumi. Siku wanapokwenda kula katika sherehe za ulafi, akila akila akila, ameshiba, anaenda nje, anajigogoa. Unafahamu kujigogoa?
Anafanya nini? Anatapika, alafu anaendelea kula. Katika sherehe hizo hakuna cha baba wala cha mama, zina mtindo mmoja. Zile starehe ziliwafikisha taifa la Urumi likaanguka, halipo tena sasa. Ndivyo ilivyokuwa nyakati za Nuhu. Yesu anapozungumza habari zao, anazungumza kwamba walikuwa wanakula, kula na kunywa ndiyo hali ya mtu wa kawaida ambaye ufunuo wa Mungu haujafika kwake. Ni hali ya mtu, a natural man, mtu wa kawaida. Hayo ndiyo matazamio yake, hana kitu kingine. Ukiwauliza watu wote, kwa nini ukimuuliza unafanya kazi? Ni kula na kunywa na kuoa. Basi ndio mambo hayo, ndio hayo yaliyopo. Kwa nini umesoma na kuendelea? Kula na kunywa na kuoa au kuolewa. Hayo ndio makusudi ya mtu. Hivyo ndivyo kiwango cha mtu. Huwa hawana cha zaidi. Haleluya. Mtu ambaye hana Mungu katika maisha yake, hana zaidi ya hapo. Tuna pamoja. Wakati ambapo kuna mambo ya kiroho, sisi ambao ni watu wa Mungu, tuna ulimwengu huu na ulimwengu ujao, tunaangalia yale yajayo. Haleluya. Tunayatumia mkazo yale yajayo, lakini mtu wa mwilini, mtu wa kawaida ambaye hana mfunuo wa Mungu ndani yake, hayo mambo matatu tena yanamkamata: kula, kunywa na kuolewa, au kuolewa. Hiyo ndio kitu cha mwisho ambacho mwanadamu anacho. Ukiongeza na manyumba sijui na nini, lakini vitu vya msingi haitofautiani na watu wa nyakati za Mungu. Kula, kunywa, kuoa na kuolewa, huo ndio ulikuwa mchezo unaoendelea. Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo, wakati maonyo yanatolewa, ufahamu wa watu hawa ulikuwa hauwezi kupambanua kwamba majira haya yanayozungumzwa inakuweje. Walikuwa hawawezi. Nuhu alipokuwa anazungumza, maana tumesoma pale kulikuwa na dhuluma mpaka Mungu moyo wake ukasikitika. Anapozungumza habari za Mungu muumba wa mbingu na nchi, wanasema umechelewa mzee. Siku hizi walokole wengi wamejichanganya, kwa hiyo tofauti huwezi kuiona sana. Lakini kama kuna watu ambao watu wa Mungu, watu wanasema kwamba yule mtu wa Mungu. Haleluya. Nuhu alisimama. Kwa nini watu walimjua? Alikuwa na ushuhuda. Haleluya. Alikuwa na ushuhuda. Hawakujua lolote. Kwa hiyo walikuwa hawajui lolote juu ya wakati ujao au nini kitatokea si muda mrefu. Hata kama Nuhu alihubiri, aliwaelekeza, hawakuweza kusikiliza. Nataka niseme hapa, jinsi unavyozoelea dhambi, jinsi unavyozoelea uovu katika dhamiri zetu. Dhamiri yetu, Mungu ametuumba tuna dhamiri. Dhamiri yetu inakuwa kama lina upanga, ina pembe tatu ule upanga. Kwa hiyo tunapoishi ule upanga ule unazunguka hii wenye pembe tatu, pembe tatu. Kwa hiyo kama unapotaka kutenda dhambi, upanga mmoja unakukata, unaanza kushtuka kusema kwamba namkosea Mungu, unaanza kujirudi. Lakini jinsi ambavyo unazoelea kutenda dhambi, kuishi, mwanzoni ulipokuwa unashika dhambi inakuwa moto, unarudi nyuma, tuna pamoja. Lakini unapoendelea lile gurudumu la moyo lenye panga tatu linapozunguka, ambayo ile dhamiri inapozungumza, inapokata, mwanzoni inakukata, unasikia, unarudi. Lakini ukiendelea kukusubaza moyo, ukiendelea kukataa, ukiendelea kubishana na Roho Mtakatifu, lile panga linakosa makali. Tuna pamoja. Baadaye linakuwa la mviringo. Kwa hiyo likijizungukia halikugusi lolote. Hali hiyo ukiwa umefikia, una hatari kubwa, kwa sababu hata toba lako litakuwa gumu sana. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa watu wa Nuhu wakati ule.
Mungu alikuwa anazungumza, hata kama alikuwa anahubiri kwa machozi, hata kama alikuwa anawaambia wale watu juu ya uzito na ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja, walikuwa wanacheka, wanadharau. Lakini napenda kumshukuru Mungu, siri za Bwana zina pamoja na wale wamchao. Haleluya. Mungu, Nuhu alijua siri za Bwana. Haleluya. Alijua yale ambayo Mungu amesema, yale ambayo Mungu amesema kwamba kutakuwa na gharika, yale ambayo amesema kwamba hukumu inakuja, aliyazingatia moyoni, na Mungu alimweleza akamtii. Hebu soma katika Zaburi 25 mstari wa 14. Zaburi 25, twende haraka. Zaburi 25 mstari wa 14. Zaburi 25 mstari wa 14.
25 mstari wa 14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Unasikia? Siri ya Bwana. Ule mstari wa 14 anasema kwamba siri ya Bwana iko kwao wamchao. Mambo ya rohoni yako na wale ambao wanamtafuta, wanamhitaji, wale ambao wanataka kujua mapenzi ya Mungu, wale ambao wanapenda kutembea pamoja na Mungu. Mungu anasema kwamba anaweka siri yake, anamweleza mambo yajayo. Haleluya! Anamweleza mambo yanayokuja, anampa tahadhari, kwa sababu siri ya Bwana haiko kwa watu wanaotembea mabarabarani. Siri ya Bwana haiko kwa watu waliozembea. Siri ya Bwana haiko na watu ambao wako hovyo hovyo. Siri ya Bwana ni wale ambao wanasema kwamba siri ya Bwana, mstari wa 14 anasema kwamba maana, ule mstari wa 14 anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Ukitaka Mungu azungumze na wewe, tembea pamoja naye, mche Bwana, atakujulisha mambo makubwa na makubwa zaidi. Wakati wengine wote katika kizazi chake walikuwa hawajui yale yanayoenda kutokea, ambao ni kweli. Unajua, wakati mwingine shetani huwa anazuia, anaweka ufahamu, anaondoa ufahamu wa kweli katika mtu, hata kweli za Mungu zishindwe kufunguliwa kwao. Hata sisi ambao tumeokoka tunatofautiana. Wale ambao wanadumu sana katika kumcha Mungu na kumpenda Mungu, anazungumza nao katika maisha yao. Kule kwetu, hata kabla sijaokoka, kulikuwa na mama mmoja kijijini kwetu alikuwa anamcha Mungu. Yule mama ukienda nyumbani kwake alikuwa anaongea mambo ambayo Mungu amemwambia, kwa sababu muda wote aliishi katika kumcha Mungu. Mungu anawatafuta watu kama hao. Haleluya. Tumesoma katika Waebrania, anasema kwa imani Nuhu alionywa kwa mambo ambayo bado hayajatokea, akaamini. Katika kitabu cha Waebrania akawa na hofu ya kimungu, ndivyo tulivyosoma pale ule mstari wa 11. Anasema Nuhu akawa na hofu, mstari wa 7 pale anasema kwamba kwa imani akisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado. Mungu alikuwa anamwambia kilio hiki ni kikubwa, dhuluma hii ni kubwa, hukumu inakuja, jiandae. Anasema huyu mtumishi wa Mungu Nuhu, Biblia inasema kwamba kwa imani akisha kuonywa katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, anasema kwa jinsi alivyomcha Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema kwa jinsi alivyokuwa na hofu ya kimungu. Biblia inasema kwamba alikuwa na hofu ya kimungu, Anasema aliunda safina. Safina inasimama kuwa ushuhuda. Safina inabaki kuwa ushuhuda kwa watu wanaokataa kuingia kupokea wokovu. Hebu tuangalie masomo manne, mambo manne ambao tunajifunza kutoka kwa Nuhu. Jambo la kwanza, Noa alimsikiliza Mungu na akaamua, akaweka moyo wake kumtii Mungu katika yale aliyosema. Alimsikiliza Mungu. Mtu ambaye anamcha Mungu, Mungu atazungumza naye kwa ukamilifu wa moyo na imani yake bila kuyumba, akaendelea kutenda mapenzi ya Mungu. Mungu alimwagiza afanye nini? Ajenge safina. Yeye na watoto wake watatu. Kila wakati walikuwa wanaenda na mashoka. Sijui kama kulikuwa kuna msumeno wakati ule. Walienda wanakwenda kukata miti kwa uvumilivu mwingi. Watu wakiwauliza njiani, wewe mzee na watoto wako mnafanya nini? Wanasema kwamba tunajenga safina, maana Mungu ametuagiza kwamba miaka mingine itakuja watu wote ambao hawamtii Mungu wataangamia. Kwa hiyo tunajenga safina ili wale watakaotii waweze kuokolewa na hiyo safina. Sisi tunaendelea. Kizee kimoja chenye upara, chenye hekima, kasema, wewe mzee huna akili. Kimesimama kinamshangaa. Uliona nini wewe? Unazungumza habari za safina, unazungumza kuhusu gharika, tangu lini? Tena huyu Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi ni Mungu wa namna gani ambaye anaweza kuumba vitu alafu baadaye aangamize? Huyo ni Mungu wa namna gani? Umesikia vibaya wewe mzee. Kizee kile kinaendelea kule kilabuni. Vijana walikuwa wanapita, wanamuona anagonga, anagonga, wanacheka. Vijana wenzake wakina Shemu na kina Jafet na Hamu wanapoendelea na starehe zao huko, kulewa na kuoa, kulewa na kuoa, wanaona watoto wa yule mzee wanaendelea, wanasema mmechelewa, mmechelewa, mmechelewa nyinyi vijana, wenzenu tunakula raha. Nuhu anawaambia vijana, tuendelee, yale aliyosema Mungu yatatimia. Yale ambayo Mungu amesema, Mungu huwa harudii mara moja, kwa sababu Mungu kabla hajamwangamiza mtu anatoa maonyo, lakini mtu mwenyewe anapokataa. Kumbuka lile upanga nimezungumza, ikiwa watu wameelekea katika uovu, inahitaji neema ya Mungu kubwa. Mpendwa, ndio maana ukiokoka, nataka nikueleze, Mungu amekutoa kwenye hali mbaya. Hebu mshukuru Mungu, nyosha mkono. Tunao ndugu zetu, tunao watoto wetu, tunao marafiki, tunao wanaotuzunguka, wengi wengine tunawajua. Tunapozungumza maneno haya ni kama mzaha, hawaelewi. Lakini napenda kukutia moyo mpendwa, endelea kumtumikia Mungu. Haleluya. Kazi yako si bure. Haleluya. Endelea kuvumilia dharau, endelea kukataliwa. Inawezekana hapa umekataa, unakataliwa, lakini nataka kusema inawezekana sisi hatuelewi vizuri gharama ambayo wengine wanalipia kwenye Ukristo huo walioamini. Juzi pale nyumbani tulikuwa tunaangalia video ya mambo yanayotokea Iran, watu ambao katika ulimwengu wa Kiislamu jinsi ambavyo wanamwamini Mungu Kwa gharama zao zote nyingine, wako tayari kufa kwa ajili ya kitu ambacho Yesu amefanya katika maisha yao. Unajua sisi ambao tunaishi katika nyakati zetu hapa, sisi ambao tunaishi katika hali hii ya kawaida hapa katika Tanzania kwa mfano, wokovu umekuwa hiari, kumekuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu. Wakristo wengi wanazembea kwa sababu inawezekana hawaelewi thamani ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kama ungeelewa, huwezi kuwa hivyo ulivyo. Haleluya. Mtu mwingine akidharauliwa kidogo anakwazika, lakini kitu ambacho Mungu ameweka, hakika tunatakiwa kumshukuru Mungu ule wokovu ambao ameweka katika maisha yetu, ili tuweze kuendelea bila kuzembea. Wakati wengine watakapotucheka, wakati mwingine watakapotudharau, sisi tutasimama mbele, tutasema kwamba tunaendelea Bwana. Hatukatishwi tamaa na mazingira na mambo yote ambayo yanapita juu yetu, kama huyu mtu. Kwa hivyo somo la kwanza tumeona alisikiliza na aliuelekeza moyo wake kumtii Mungu kwa imani bila kukata tamaa. Alidharau aibu akaendelea. Vimama vilevi vilivyokuwa vinapita katika eneo lile la kujenga safina, tunasema wewe mzee umechanganyikiwa, usituambie habari hizi, ngoja tuendelee kula na kunywa na kufanya mambo yote yanayofurahisha moyo. Lakini yeye na familia yake walidumu wakaendelea. Inatufundisha nini hapa mpendwa? Inatufundisha kuendelea bila kukata tamaa. Inatufundisha kusonga mbele, kwa sababu tumejua yale ambayo Mungu ameahidi mbele. Yale ambayo ameahidi kwa ajili yetu ni makubwa. Ahadi ni kubwa kwa ajili yetu, na ametuahidi uzima wa milele. Tunatakiwa tusikate tamaa, tuwe watu wa kuendelea na kumpenda Mungu. Jambo la pili tunaliona kwa miaka 120. Unajua ile safina ilichongwa miaka 120. Kwa miaka 120 Nuhu alisimama kama ushuhuda. Umenisikia? Nuhu alisimama kama ushuhuda, alikuwa witness au shahidi. Unasikia? Nuhu alisimama kama shahidi. Alisimama katika miaka hiyo yote, wakati watu wanafanya mambo yao, yeye alisimama kama shahidi mwaminifu wa Kristo. Haleluya. Alisimama kama shahidi, hakuyumbishwa na hali yoyote zinazokuja, alisimama kama shahidi. Haleluya. Mungu ametuita tuwe mashahidi wa Kristo. Huko nje tuna mashahidi wa Yehova. Kuna kitu kimoja nachokipenda kwao, ule ujasiri wa kusimamia ushahidi wao. Haleluya, wakimshuhudia Yehova. Lakini asubuhi ya leo nakutaka mpendwa kanisa hili uwe shahidi wa Kristo. Haleluya. Mungu anatuita tuwe mashahidi. Alikuwa shahidi wa nani? Alisimama shahidi katika kizazi cha watu wasiomcha Mungu, akasema habari ya Mungu ni kweli, Yesu ni kweli, uzima wa milele ni kweli. Akiwaambia watu kwamba mimi ni shahidi, akasimama. Hata alipomkataa alisimama kwa shahidi kwa miaka 120. Haleluya. Aliendelea mwaka wa kwanza, wa pili, tangu Mungu anapomwambia aunde safina, akiwaonya watu wa kizazi kile, akawa shahidi. Kazi ya kuwa shahidi ni kubwa. Mungu ametuita tuwe mashahidi. Ushahidi unaweza kuwa ushuhuda wetu, lakini maisha yetu Yanakuwa ushuhuda mkubwa. Nataka nikwambie, katika kijiji chako, katika maeneo unayokaa, katika pamoja na majirani yako, kama umeokoka kikweli, watu huwa wanafarijika. Haleluya! Hata kama hawajaokoka wanafarijika kwa uwepo wako. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alipoanguka aliwasikitisha hata mataifa, achia watu wa Mungu. Nuhu kwa miaka ile yote alikuwa shahidi na alisimama kama shahidi, ili inapokuja hukumu ya Mungu, Mungu wale watu ambao walikuwa na mwasi Mungu waweze kuhukumiwa kwa haki. Nasikia? Waweze kuhukumiwa kwa haki. Tunaposimama kama mashahidi wakati wa hukumu, wewe unayedumu na kuendelea katika kumpenda Mungu, unapoendelea kumtumikia Mungu, unapoendelea kumwishia Mungu, mwisho wa siku ya hukumu watatokea watu watalalamika. Haleluya! Mungu watasema kwamba Bwana, sisi duniani kulikuwa kugumu kuishi maisha matakatifu. Kama ni vijana watasimama wanasema, Bwana, tulikuwa tuna dhambi ya zinaa ilikuwa nyingi mno, tulikuwa tunashindwa. Watasimama wa baba na wamama wanasema, Mungu, ulimwenguni kulikuwa na majaribu ya fedha. Watasimama watu mbalimbali wakijitetea juu ya mambo fulani fulani ambayo walishindwa mpaka wanashindwa, lakini watasimama mashahidi. Mungu atasema asimame fulani, utasimamishwa wewe. Anasema mnamwona huyu, wote wanasimama. Anasema alikuwa kama wewe, alikuwa kama nani? Wewe. Haleluya! Lakini alinicha, alinitumikia, alinipenda. Haleluya! Kwa hiyo sisi, Nuhu alisimama kama shahidi na sisi tunasimama kama shahidi, ili hukumu ya Mungu itakapotolewa, Mungu ahukumu kwa haki, kwa sababu wako watu wataendelea kumcha Mungu. Haleluya! Je, ni wewe unataka kuwa shahidi? Nyosha mkono wako, unasema nitakuwa shahidi. Haleluya, nitakuwa shahidi. Wakati vijana wanaporudi nyuma, wakati watu wanapoendelea na tamaa za mwili, wakati watu wanapoendelea na mambo ya kidunia, haleluya, lakini mimi nitasimama kuwa shahidi, nitamtumikia Bwana. Haleluya. Watasimama Wakristo wengine waliokuwa wavivu katika kanisa, walikuwa wanazembea zembea. Mungu atakapowahukumu kwa haki, watalalamika, wanasema kwamba ilikuwa shida, mambo yalikuwa mengi, mvua zilikuwa zinanyesha, uchumi ulikuwa mbaya, tulikuwa tunashindwa. Lakini atasimama mama mmoja ambaye hata alikuwa hana kitu, atasimama atasema kwamba unamwona mama huyu, mazingira yote alikuwa anapitia, lakini alinicha mimi na kunipenda. Haleluya, haleluya. Nuhu tunajifunza alikuwa shahidi. Kwa hiyo basi Mungu anasema mwangalie huyu, alijaribiwa kama wewe, lakini kwa sababu alinipenda hakunitenda dhambi. Haleluya. Aliishi kama wewe, lakini hakunitenda dhambi. Aliishi kama wewe, lakini alinitumikia kwa moyo wa kuchangamka. Alinitumikia kwa moyo wa kuchangamka. Anasimama kama shahidi. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, asema wale wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota za anga. Si ndivyo Biblia inaniambia? Kwa hiyo sisi kama mashahidi tunakuwa nuru. Haleluya! Katika kizazi kilichoharibika, nuru inakuwa kubwa na Mungu anaiona nuru hiyo. Haleluya! Walisimama. Nuhu tunajifunza kwa miaka 20 alisimama kama shahidi. Jambo la tatu, Noa baada ya kumjua Mungu akamtumikia. Nataka niseme hapa, ili Mungu akutumie, hahitaji watu wengi kuleta mabadiliko. Mtu mmoja ana nguvu ya ajabu akiwa pamoja na Mungu.
Mtumikia mtu mmoja anayemsikiliza. Mtu huyo ni mtu wa maombi. Mtu huyo ni mtu wa kutembea na Bwana. Mtu huyo haridhiki. Mtu huyo ni mtu mwenye njaa. Mtu huyo ni mwenye kiu. Mtu huyu ni mtu ambaye anatamani jambo lingine lolote. Kama ungepasua katika moyo wake, moyo wake umejaa Yesu katika maisha yake. Moyo wake ni kuona mapenzi ya Mungu anatimiza. Huyo ndiye mtu. Haleluya. Mtu mmoja. Hebu sema mtu mmoja. Mtu mmoja ni wewe. Haleluya. Hebu sema ni mimi. Haleluya. Kumbe wewe kuna mambo ya ajabu ambayo Mungu anaweka ndani yako. Hebu jiamini, mwambie kwamba Noa alimtafuta Mungu, alijua mapenzi ya Mungu na akamtumikia Mungu. Anapoangalia mtu, anamwangalia mtu mmoja. Ndani ya mtu mmoja kuna badiliko la ajabu. Haleluya. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Moody. Alihubiri sana Amerika, sehemu kubwa walimwamini Yesu kwa mahubiri yake. Alisema hivi, dunia bado haijaona jinsi Mungu anavyoweza kumtumia mtu mmoja akiwa pamoja na Mungu. Haleluya. Huo ndio ulikuwa usemi wake. Mungu alimtumia. Upo hapa kijana, upo hapa dada, unataka Mungu azidishe kitu fulani zaidi ya wewe, unataka Mungu afanye zaidi ya wewe, anataka akutumie zaidi, anataka aone hamu yake. Anaona nia ya Nuhu, alimwamini Mungu akamtumikia, akamwishia. Haleluya. Mungu alipokuwa anamwelekeza, alikuwa anaenda kule Mungu alikosema, na akafanya mapenzi ya Mungu, akajenga safina. Haleluya. Kwa imani Biblia inasema kwamba alipotambua kwamba kuna nyakati za hatari zinakuja, akajenga safina. Jambo la tatu, la nne, la mwisho, jambo la nne ambalo tunajifunza katika habari za Nuhu, kama mtu atatembea na Mungu, Mungu ataongea naye. Sikia jambo la tatu, ikiwa mtu atatembea na Mungu, Mungu atazungumza naye, atamwelekeza, na zaidi ya yote atampa kazi ya kufanya. Mtu anayetembea na Mungu, asubuhi ya leo nataka ujielewe hilo. Mungu, mtu anayetembea na Mungu, Mungu anaongea naye kwanza. Ya pili, Mungu anampa kazi ya kufanya. Huwezi kukaa katika nyumba ya Mungu umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, usijue nini unalopaswa kufanya katika nyumba ya Mungu. Wapo hapa ambao huwa wanabishana na Mungu. Mungu anaposema wamtolee Mungu, wanabishana naye sana. Wako watu hapa ambao Mungu huwa anazungumza nao kwamba wanataka kumtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, lakini watu huwa wanakataa. Lakini nataka kusema kwamba Nuhu hapa anatufundisha, wakati watu wanapotembea na Mungu, Mungu anazungumza nao na anawaambia kitu cha kufanya. Kwa hiyo wakati wote, wakati wa kizazi kile, wengine hawawezi kusikia sauti ya Mungu. Nuhu, Mungu alizungumza naye. Mambo matatu alimwambia. Jambo la kwanza, alimwambia kwamba inakuja gharika. Haleluya. Jambo la pili, akamwambia utajenga safina. Jambo la tatu, alimweleza jinsi ya kujenga safina. Unasikia? Alimpa na vipimo. Mungu yule yule wa Nuhu, haleluya, ni Mungu wetu. Una hamu ya kuongea na Mungu, una hamu ya kutembea na Mungu, una hamu Mungu akuelekeze cha kufanya. Mungu anataka kutuelekeza vitu vya kufanya. Katika nyumba ya Mungu kuna vitu vingi vya kufanya. Lakini Nuhu akaonywa juu ya safina, juu ya gharika inakuja. Akaelekezwa kujenga safina. Akapewa na vipimo vya kujenga safina. Akaelezwa na miti ya kujenga safina. Akaelezwa na sura yote.